Leo tarehe 10 mwezi wa 4 2026, kamati ya maendeleo ya kata ya Mburahati kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi chenye ilani yake tumefanya ziara katika shule ya msingi Barafu katika kuangalia changamoto ambazo zinaikumba ile shule, na moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo ni ubovu wa choo ambacho vijana wetu wanakitumia. Kwa kweli choo kile ni kibovu, tumejionea kwa macho yetu, lakini tayari tumeshaanza kuchukua hatua kabisa za haraka katika kutatua ile kero. Tumeshawasiliana na mainjinia wa halmashauri, tumewasiliana tayari na ofisi ya mkurugenzi, na nashukuru Mungu tunakwenda kuwapata wataalamu siku ya Jumatatu, watakuja kuangalia jinsi kile choo kilivyo na namna gani tunaweza kukirudisha katika ubora wake ili kiwe safi na watoto waweze kukitumia kile choo katika mazingira salama kabisa. Lakini kupitia baraza la madiwani ambalo tumelifanya mwezi wa pili hapa mwanzoni, shule ya msingi Barafu kupitia bajeti ya serikali kuu imetengewa karibu shilingi milioni 21,600,000 kwa ajili ya kujenga matundu 12 ya vyoo, choo kipya kabisa. Hivyo basi tunategemea bajeti itakapopitishwa katika mwaka mpya wa kiserikali ambao tutaanza nao, tunategemea hizo fedha kuzipata na kwenda kujenga choo kipya na cha kisasa katika ile shule ya msingi Barafu. Lakini pia tumeona changamoto ya madawati, tumeona ubovu wa madarasa. Tunaamini hizo changamoto tunakwenda kuzitatua haraka iwezekanavyo. Sio tu shule ya msingi Barafu, tumebahatika pia kutembelea shule ya sekondari Mburahati. Tumekutana na mwalimu mkuu, tumeongea naye na tumejadiliana mambo mengi ya kimsingi. Ametupa changamoto za shule yake, tumezipokea na tunakwenda kuzifanyia kazi. Tuko kwenye operation ya kuipandisha taaluma ya elimu kwenye kata yetu ya Mburahati. Naamini taaluma itakwenda kupanda. Mungu anisimamie, Mungu anisaidie kuweza kufikisha malengo haya. Asante sana.
Leo tumefanya ziara na ofisi ya Mheshimiwa Diwani wa CCM wa kata ya Mburahati katika kuhakikisha maendeleo ya kata yetu yanaendelea mbele. Maeneo makubwa ambayo tumeyatembelea leo kwa ajili ya changamoto ilikuwa ni shule ya sekondari ambayo inakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini kubwa kuliko yote ni ya uzio ambayo imedumu kwa muda mrefu, lakini tumeipitia na tumeona namna gani ambavyo tunaweza tukaishughulikia. Bahati nzuri kero ambayo tayari imeshakwenda manispaa na tayari wanaishughulikia, na changamoto zingine ambazo kiukweli zinahitaji nguvu kubwa ya serikali na wananchi pamoja na wazazi katika namna ya kuhakikisha maendeleo ya vijana wetu shule ya sekondari yanakwenda vizuri. Lakini pia tulipita shule ya msingi Barafu, shule ambayo inachukua vijana wetu wengi sana. Tumeipitia ambayo ina changamoto kubwa ya choo. Tumekiangalia choo vizuri. Choo kimeharibika na kiko vibaya, lakini niwashukuru sana walimu na kamati ya shule kwa haraka sana wakachukua hatua za haraka za dharura kwa angalau kuwachangisha wazazi kuhakikisha angalau wanapata fedha ndogo wakati serikali kuu inaendelea kushughulikia ukarabati mzima wa shule wa choo hiki na eneo gani ambalo lina madhara makubwa. Fedha za serikali zinachelewa kutoka, wote tunajua zina utaratibu wake mpaka tufikie, lakini uongozi wa shule ukaamua kuchukua eneo la kidharura kuwachangisha walau wazazi 5,000 na mheshimiwa diwani naye achange na viongozi wengine atisi katika kuiokoa hicho choo kiweze kutumika kwa haraka. Niwashukuru wote waliochanga na wote waliohangaikia, akiwemo mheshimiwa diwani, wazazi, wananchi, walimu wenyewe na kamati ya shule. Mmefanya jambo kubwa ambalo tunaliendea vizuri, na diwani leo amefika na mainjinia wale walifika, manispaa jambo limeshawafikia na hatua za haraka zinachukuliwa kuhakikisha choo hiki kinakarabatiwa na kile kingine kinajengwa kipya na cha kisasa. Kwa hiyo hii yote ni katika kuhakikisha maendeleo ya kata yetu yanakwenda na vijana wetu wasome katika mazingira yaliyo safi na salama. Nishukuru sana ofisi ya diwani kwa kweli kwa ziara yao ya leo. Ni ziara ambayo imetupa matumaini makubwa, imetupa mwanga mkubwa, na katika tunaona sasa kata yetu inakwenda kwenye kuhakikisha zile changamoto kubwa na ndogo zinakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakishukuru sana chama changu kwa usimamizi mzuri wa ilani ambayo sisi ndio tumeitoa, wenzetu wa serikali, diwani na watendaji wake wao wanaitekeleza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala!